Mathayo mlango wa 10. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa uwezo wa kutoa pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote. Majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro, na Andrea ndugu yake, Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohane ndugu yake, Filipo na Bartholomayo, Thoma na Mathayo aliyekuwa mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkanaani na Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti Yesu. Yesu aliwatuma hao 12 na kuwapa maagizo haya: Msiende kwa watu wa mataifa mengine, wala msiingie katika mji wa Wasamaria, ila nendeni kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Mnapokwenda, hubirini hivi: Ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Msichukue mifukoni mwenu dhahabu, wala fedha, wala sarafu za shaba. Msichukue mkoba wa kuombea njiani, wala koti la ziada, wala viatu, wala fimbo, maana mfanyakazi anastahili riziki yake. Mkiingia katika mji wowote wa kijiji, tafuteni humo mtu yeyote aliye tayari kuwakaribisheni, na kaeni naye mpaka mtakapoondoka mahali hapo. Mnapoingia nyumbani, wasalimuni wenyeji wake. Kama mwenyeji wa nyumba hiyo wakiipokea salamu hiyo, basi amani yenu itakaa pamoja nao. Lakini iwapo hawaipokei, basi amani yenu itawarudia nyinyi. Kama mtu yeyote atakataa kuwakaribisheni au kuwasikilizeni, basi mtokapo katika nyumba hiyo na mji huo, yakung'uteni mavumbi na miguu yenu kama onyo kwao. Kweli nawaambieni, siku ya hukumu mji huo utapata adhabu kubwa kuliko ile aliyoipata mji wa Sodoma na Gomora. Sasa mimi nawatuma ninyi kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Muwe na busara kama nyoka na wapole kama njiwa. Jihadharini na watu, maana watawapeleka nyinyi mahakamani na kuwapiga viboko katika masinagogi yao. Mtapelekwa mbele ya watawala na wafalme kwa sababu yangu, mpate kutangaza habari njema kwao na kwa mataifa. Basi watakapowapeleka nyinyi mahakamani, msiwe na wasiwasi mtasema nini au namna gani. Wakati utakapofika mtapewa la kusema. Maana si nyinyi mtakaosema, bali Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Ndugu atamsaliti ndugu yake auawe, na baba atamsaliti mwanawe, nao watoto watawashambulia wazazi wao na kuwaua. Watu wote watawachukieni kwa sababu ya jina langu, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ataokolewa. Watu wakiwadhulumu katika mji mmoja, kimbilieni mji mwingine. Kweli nawaambieni, hamtamaliza ziara yenu katika miji yote ya Israeli kabla Mwana wa Mtu hajafika. Mwanafunzi si mkuu kuliko mwalimu wake, wala mtumishi si mkuu kuliko bwana wake. Yatosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, na mtumishi kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mkubwa wa jamaa Beelzebuli, je, hawatawaita watu wengine wa jamaa hiyo majina mabaya zaidi? Basi, msiwaogope watu hao. Kila kilichofunikwa kitafunuliwa, na kila kilichofichwa kitafichuliwa. Ninalowaombeni na kuwaambieni ninyi katika giza, lisemeni katika mwanga, na jambo mlilolisikia likinong'onezwa, litangazeni hadharani. Msiwaogope wale wauao mwili, lakini hawawezi kuiua roho.
Afadhali zaidi kumwogopa yule awezaye kuangamiza mwili pamoja na roho katika moto wa jehanamu. Shomoro wawili huuzwa kwa senti 5, lakini hata mmoja wao haanguki chini bila kibali cha Baba yenu. Lakini kwa upande wenu, hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Kwa hiyo msiogope, ninyi mu wa thamani kuliko shomoro wengi. Kila mtu anayekiri hadharani kwamba yeye ni wangu, mimi pia nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Lakini yeyote atakayenikana hadharani, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Sikuja kuleta amani, bali upanga. Maana nimekuja kuleta mafarakano kati ya mtu na baba yake, na kati ya binti na mama yake, kati ya mkwe na mkwe wake. Na maadui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Ampendaye baba au mama yake kuliko anipendavyo mimi, hanistahili. Ampendaye mwana au binti kuliko mimi, hanistahili. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata, hanistahili. Anayeyashikilia maisha yake atayapoteza, lakini anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata. Anayewakaribisha ninyi ananikaribisha mimi, na anayenikaribisha mimi anamkaribisha yule aliyenituma. Anayemkaribisha nabii kwa sababu ni nabii, atapokea tuzo la nabii. Anayemkaribisha mtu mwema kwa sababu ni mtu mwema, atapokea tuzo la mtu mwema. Kweli nawaambieni, yeyote atakayempa mmojawapo wa wadogo hawa kikombe cha maji baridi kwa sababu ni wafuasi wangu, hatakosa kamwe kupata tuzo lake.